Cameraman, nipatie maji.
Ona, wewe umetuzoea.
Cameraman, nipatie hiyo maji. Cameraman, nipatie hiyo maji. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Wewe umeleta hii mashida.
Pigana. Guys.
Wewe ulianza kuingia nini?
Huyu. Guys. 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 Wameanza kupigana wenyewe. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Guys, wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe guys. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Guys, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. At least wapigane wenyewe kwa wenyewe. At least wapigane wenyewe kwa wenyewe. At least wapigane. At least wapigane. Oye, oye, nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu mingi? Nani atagonga mwenzake?
Hii hapana, hii maneno, hii maneno tunaweza ongea.
Tulia kwanza. Masai, nisaidie rungu. Masai, nisaidie rungu. Nisaidie rungu.
Hii maneno tunaweza ongea.
Hapana. Nisaidie rungu Masai. Ha? Unataka kupiga yeye? Ha?
Hapana, hii maneno wacha tumalize na yeye hapo.
Ha?
Ero, wacha tumalize na yeye, wacha tumalize na yeye. Ero, wacha kabisa.
Nikuachie, Masai, nikuachie.
Ero, wacha hii maneno.
Malizana yeye. Yes, hello hello guys, what's up good people, is your boy here Riaga mwenye kama kawa kama dawa nze, tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza guys. We really appreciate you for always tuning into our YouTube channel guys, we don't take it for granted actually guys, and that is the reason why mi pia najituma kila time kila siku kuensure ya kwamba nimewa update on whatever which is taking place actually hapa hivi guys. We really appreciate you for each and everything that you are doing to us. Your subscription comments means a lot to us guys. Na leo nimerauka sehemu fulani hapa hivi, nimerauka maeneo fulani hapa hivi kwa sababu we just came hapa hivi kuconfirm kama mambo ambayo nasikia ni ya ukweli ama ni za urongo actually. Na nimekuja hapa hivi binafsi na niko tu na cameraman wangu kwa sababu a lot is on the table actually. So nimekuja hapa hivi na there is a guest mwenye naongoja yule, I don't know, aliita Pastor Zakayo anko yake, si ndio? Yeah, aliniambia ya kwamba mambo imeharibika na that's the reason nimekuja hapa hivi na akanipinia hii location, na mimi pia kama kawaida yangu guys, lazima tu nijitume na kama ni information yenye mnataka guys, I will have to deliver it to you guys without wasting a lot of time. Kama kawaida yetu guys, we have to first of all pray and then we continue with our missions actually. Yeah, our God who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. You're the most wonderful God, Jehovah Jireh. We say thank you, Jehovah Lord, for each and everything that you are doing to our lives, my God and my Father. We glorify your name, Jehovah Jireh, for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. You are amazing, you are wonderful, you are loving, my God and my Father, and that's the reason why we will always depend on you, we will always trust in you in all our missions, and it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. Yeah, so guys, the main reason why nimekuja hapa hivi, you saw each and everything that happened to yesterday, definitely. Mliona kila kitu yenye ilifanyika jana, na right now guys, mambo imechemuka na bado mambo inaendelea kuchemuka katika territory za vitu ambazo Pastor Zakayo anazihon actually. Na mkiangalia hapa nyuma yangu, cameraman kuja na usiache maji. Yeah, ukiangalia hapa nyuma yangu vizuri sana guys, niko kwa maeneo fulani hapa hivi, na hii this is one of the project yenye Pastor Zakayo alikuwa ameanzisha actually. This is one of the project yenye Pastor Zakayo alikuwa ameanzisha, na vile mnaona hapa hivi guys, hapa hivi ni kama ilibomolewa. Hapa ni kama ilibomolewa jana, definitely hapa ni kama ilibomolewa jana because kila kitu ya Pastor Zakayo they are going like zinaenda chini, they are going down. Kila kitu ya Pastor Zakayo zinaenda chini, na sisi tunafurahia, si ati tunafurahia kuona mtu kama anaanguka, lakini tunafurahia tu kuona mtu ambaye anatenda maovu akianguka definitely, kwa sababu mkikumbuka vizuri guys, this Pastor Zakayo thing amefanya a lot of maovu actually. Hata nyinyi mmejua ya kwamba amefanya a lot of things, a lot of things. Na right now guys, niliongea na wale wasichana wote ambayo Pastor Zakayo alikuwa anasema ya kwamba amewaonja onja. Mnajua, I think mnakumbuka Pastor Zakayo jana nikimuuliza about kama anakuanga anaonja onja hao wasichana, na akasema ya kwamba kwa hakika ye pia amekuwa akionjaonja. Kuja cameraman, kuja. Yeah, kuja cameraman. Guys, we will just be having conversation kama ninawaonyesha kila kitu yenye inafanyika hapa hivi. Yeah, Pastor Zakayo alikuwa ameanzisha projects kubwa kubwa hapa hivi. Lakini right now mambo imeharibika, mambo imeharibika, mambo imeharibika. Hii ni kama imebomolewa tu jana usiku. Yeah, hii ni kama ilibomolewa jana usiku na hii ni kama haikuwa imemalizika definitely. Sijui ni nini. Sijui this might be one of the churches yenye tena alikuwa anataka kujenga hapa, si ndio?
Juu design imejengwa hapa hivi, this might be the church yenye alikuwa anataka kujenga hapa hivi, because hapa inakaa ilikuwa inataka kukuwa na altar zingine hapo hivyo. Yeah. So guys, jana mlisaw, you saw each and everything that happened yesterday. Na jana tulichukua yule msichana, vile tulichukua yule msichana guys, we don't know where alienda after that, hatujui mali alienda, lakini Pastor Zakayo right now we don't know his condition. Juu alisema ya kwamba anarudi tena Zanzibar, so hatujui kama alirudi huko Zanzibar ama mambo inakuwa vipi. Na bado tutaendelea tu kutafuta yule kijana ambaye walisema ya kwamba wamemuingiza kwa chupa. Ya, wamemuingiza kwa chupa. Bado tunaendelea tu kumtafuta na tutasahau ya kwamba huyu kijana kuna pia brother yake ambaye anashiriki na Pastor Zakayo, na huyu kijana ambaye anashiriki na Pastor Zakayo ndio mtoto wake aligeuka doli, no, ndio mtoto wake aligeuka umbwa guys. So a lot of things zinafanyika right now guys, lakini sisi bado tunafanya tu kazi yetu, definitely bado tunafanya tu kazi yetu. Na guys, mliniambia ya kwamba I should train my cameraman. Right now I think my cameraman ako sawa, we have been training him, tumekuwa tukimfunza kila kitu. So right now there is nothing like information yenye mtakuwa mna miss. Each and every information yenye mtakuwa mnahitaji mtakuwa mnazipata. Na guys, pray for me also because tuna go a lot of challenges zenye hata sisi wenyewe tunashangaa hizi vitu zinatokea wapi. Me, I never expected ya kwamba one day one time nitaanza kufanya mambo kama haya, one day one time maybe nitatumika ku expose evil. Na kunakumbuka ya kwamba tuko na safari, si ndio? Ya, tuko na safari ya Tanzania, Zanzibar. Walisema yule mkubwa wake sijui alikuwa anaitwa Chimwele, I don't know, nimeforget the name. Chimwele, yeah, I don't know, something like that. I guess you guys mnakumbuka. Walisema ya kwamba mkubwa wao anaitwa hivyo na ako na nywele nyeupe, si ndio? Ako na nywele nyeupe pepepe. So tutafika huko guys, kama ni kuenda sisi tutaenda, kwa sababu sisi tulisema ya kwamba hatuogopi anything. Tulisema ya kwamba sisi hatuogopi anything and we are ready for each and everything. Na kwa wenye wanajua hapa hivi vizuri, kwa wenye wanajua hapa vizuri guys, I think most of the people wanatoka huko, most of my fans wanatoka huko hivi. So hii ndio project yenye Pastor Zakayo alikuwa ameanza tena, ndio hiyo imebomolewa. Kanisa lake ndio hiyo ilichomwa. Financial status zake sahii zimerudi chini. So sahii alisema ya kwamba bado kuna kio moja ambayo tunastahili kujua ni kio gani hiyo. Ya, kuna kio moja ambayo tunafaa na tunastahili kujua ni kio lipi hilo ambayo bado imebaki kwa ile nyumba, na hiyo tutajua tukitumia yule msichana ambaye alikuja na kiherehere jana akisema ya kwamba anataka kunimaliza nitaje hela, lakini sahii hela zimeenda wapi? Hela karash. Sahii kila mtu ni the same. Sahii mimi na Pastor Zakayo we are working on the same level, lakini mimi at least tuna work on the same level, lakini mimi at least nafanya mambo yangu. Yeye alikuwa amepatiwa. Just imagine guys, Pastor Zakayo akisema ya kwamba wasichana wenye walikuwa wanaenda kwake alikuwa anawapatia mafi guys, mafi. Mtu anakupatia mafi ya ng'ombe, mafi ya mtu, mafi ya sijui nini, anakuchanganyia na kuwekea hapo, unakunywa ukiamini ya kwamba hiyo ni dawa guys. Pastor Zakayo amefanya mambo mengi actually. So without wasting a lot of time guys, najua I'm talking too much, lakini hiyo ndio nature yangu. Without wasting a lot of time, wacha tuongoje hao watu ama wacha tuongoje huyu mtu mwenye amesema ya kwamba he has different things yenye anataka kuniambia akuje, and then tujue mambo inakuwa vipi, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kama tujapata information mali kwingine, hatuwezi kama tujapata information mali kwingine. So guys, without wasting a lot of time, we know that you are the only people who will always keep on us on prayers. You will always keep us on prayers, and each and every day guys, we are here because of you, and each and every day guys, you are there because of us. Actually, we really appreciate you, we really love you, your prayers and everything keep us moving. So without wasting a lot of time guys, wacha tuwaongoje watuambie mambo lipi ama mambo gani nyingine ambayo imebaki. Hatujui babu alienda wapi, yule kijana alikuwa anakuja kama babu, hatujui alienda wapi, lakini hata yeye tukimpata the same same thing, hiyo kio yake I promise tutavunja na tutaona kitu itafanyika. Yule msichana mwingine pia bado sijamuona, lakini najua nitamtafuta ama atanitafuta. That is one promise, najua atanitafuta ama nitamtafuta. So without wasting a lot of time guys, wacha tuongoje and then tujue mambo magani ama mambo gani mapya tunataka kujua, ama ni yule mwenye anapita ama yule ni Pastor Zakayo. Mjua yeye ndiye alikuwa na gari ya black. Cameraman, kuja mulike. Lakini si gari zake zote zili nini? Zilienda. I don't think so. Juu kama ingekuwa yeye guys, angesimama.
I don't think kama ni yeye. Kama ingekuwa yeye guys, angesimama. So without wasting a lot of time, cameraman fanya hiyo kitu and then tuongoje tujue mambo gani ambayo itawaleta na tujue vile tutadeal nayo. Without wasting a lot of time guys, wacha tuongoje. Yes. Cameraman, hawa watu wanakuja na maubaya, tuwepe ama tusiepe? Hawa watu wanakuja na maubaya. Hawa watu wanakuja na maubaya, lakini I am a lion. I am a lion. I am a lion. Haya, cameraman, kuja huku. Kuja huku. Kuja huku cameraman. Kuja huku cameraman.
Si ni huyu, wewe simama, simama, si ati unaenda. Simama, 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 simama. Simama, simama, simama. Ule jamaa ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, huyu jamaa, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Ah, cheki bro, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia, tulia, hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza.
Ona, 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 ndio huyu. Sasa wewe, sasa hii ni mambo gani?
We jamaa, sasa hizi
Tulia, tulia, tulia,
Hii ni mambo, hii ni
ni maneno gani unatufanyia?
tulia kwanza.
mambo gani?
Tunaweza ongea. Sema
Hakuna
Tunaongea nini?
ulinipigia simu tukuje
tunaongea kuhusu nini?
Tunasema nini?
tuongee mambo.
Tunaongea kuhusu nini?
Eh?
Sasa hii ni mambo gani sasa?
Tunaongea nini?
Sasa hii ni mambo
Tunaongea nini?
Okay, tulia bro, tulia.
Tunaongea nini?
Bro
Tunaongea nini?
hii mimi sioni kama tutaweza.
tulia, bro tulia, bro tulia.
Hii bro, hii hatuwezi.
Cheki, ona, z, ona, ona, ona.
Hii hata ikuwa aje. Sasa hii ni mambo gani unatufanyia kwa familia yetu?
Ona. Mimi sipendi kupigana.
Ona, hii ni mambo gani?
Sawa?
Unajua nini umefanya?
Unajua wewe unajua mali Pasta Zakayo wako saa hii?
Mi sitaki kujua, mi sitaki kujua.
Wewe unajua mambo yenye umeharibu saa hii?
Mimi sitaki kujua. Mimi niko kazi yangu.
Hatuwezi endelee hivyo.
Bana jamaa.
Mimi niko kazi yangu.
Wewe hebu
Mimi niko cheki bro, tulia. Bro, tulia. Ona, hebu mtulie kwanza.
wewe huyu usini huyu jamaa, sini wewe.
Mtulie kwanza, mtulie kwanza, mtulie kwanza, mtulie kwanza.
Huyu jamaa tutaendelea.
Mtulie kwanza. Okay, mimi niko hapa kuwasikiza.
Sawa sawa.
Kwanza huyu jamaa bado sijui brother yake ako wapi. Unaona? Huyu jamaa
Bana, hiyo sio kitu yenye imetuleta hapa.
Ya, sasa hii yenye imetuleta hapa ni mambo ya Zakayo.
okay. Pastor Zakayo.
Zakayo, Pastor Zakayo umemfanyia nini?
Unajua Zakayo mahali yako saa hii?
Mimi sitaki kujua mali yako.
Saa hii Zakayo amekuwa mwenda wazimu. Ni nini umefanyia yeye?
Amekuwa mwenda wazimu.
Ni nini umefanyia yeye? Mimi nataka kujua ni nini
Zakayo amekuwa mwenda wazimu.
Hiyo ni dawa gani unatumia?
umefanyia yeye.
Hiyo ni dawa gani unatumia?
Hiyo hii ni madawa, unadanganya watu. Hizi ni madawa.
Tulia kwanza tu. Tulia
Hizi
Hiyo ni dawa gani
kwanza.
maji zako hizi
unatumia?
Tulia kwanza.
unatumia ni madawa.
Zakayo amekuwa mwenda wazimu.
Saa hii vile tunaongea.
Saa hii ni mwenda wazimu. Saa hii tunaongea hivi.
Ni mwenda wazimu.
Saa hii hata hajielewi.
Mbona ni mwenda wazimu?
Si unaona George ulimfanyia?
Hey, guys, hapa mambo ni moto.
Hii ni mambo gani?
Mi
Hivyo hivyo ndio tutaishi.
Bado uko hadi na courage ya
zi
Na bado
kuleta kamera. Unatuita,
zi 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 zi
imagine,
unatuita.
zi ona ona ona
Yaani unaona ile mambo, ona hii kanisa, ona hii kanisa, ona hii kanisa venye imefanyika, ona hii kanisa yote.
Okay. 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 Okay.
Kanisa imeanza kujengwa juzi, ni hiyo umeleta mambo.
Okay. Mimi nimekuja hapa at least watu wajue ya kwamba kulikuwa na kanisa hapa ilikuwa inaanza kujengwa, at least
Hii.
Alafu
watu waliibomoa. Si mimi nilibomoa.
Lakini ni kama si wewe kuingilia hii maneno, ingekuwa hivyo.
Si mimi. Na okay, mambo yangu na kuingia kwa hii maneno ande we mbona nini imekuleta hapa juu? Mimi mwenye najua ni huyu ndio, sijui Zakayo ni anko yake ama nini.
Ni yangu yangu na ni pastor.
Okay, we ni nini imekuleta?
Pastor sasa wewe unakuja.
Nini imekuleta hapa?
unajua nini? Pastor Zakayo huwa ananifanyianga maneno.
Huwa anakufanyia maneno.
Sasa leo kuenda kwa Pastor Zakayo asubuhi, kwenda kufika kwa Pastor Zakayo asubuhi, napata Pastor Zakayo ni mwenda wazimu na
Ni mshirika wetu huyu. Huyu ni mshirika wetu. Huyu ni mshirika wetu.
Mwenda wazimu.
nashangaa.
Ulienda kufanya nini?
Kumbe wewe jana si Pastor Zakayo ni pastor yangu, lazima nimtembelee.
Ulienda kufanya nini? Ulienda kufanya nini hapo? Ni pasta yako. Okay, so ulisikia ya kwamba ametoka Zanzibar, so ulienda kumalizia ndugu yako, si ndio?
Ndugu yangu sitaki kuongea maneno yake. Wewe tuambie, wewe utuambie umefanyia pastor nini?
Ulienda kumalizia ndugu yako, si ndio?
Ni nini umemfanyia ndugu ya we?
Okay. Okay, mimi kuna kitu yoyote umewahi ona nimefanyia mtu bro?
Hii ni nini umefanyia?
Nini umefanyia?
Na mbona amekuwa wazimu saa
Just talk to me.
Unajua bado tunaongea.
hii, hajawahi kuwa wazimu kutoka
Oh?
Bado tunaongea.
kitambo.
Mimi okay,
Hii ni mambo na kuongea.
Baada ya dakika 5 bro,
sikiza, hata mimi niko hapa tuongee na uache kuniguza kwa sababu sijui kama umetoka kwa uchawi bro, sijui kama okay, umevaa
Ona,
hapana.
black, huyu amevaa red, na hizi ndio vitu zenye Pastor Zakayo amekaten zenye Pastor Zakayo ako nayo kwa kanisa yake, red black, red black. So to me mko hapa na intention zenu, si ndio?
Hii ni si hakuna intention yoyote, hakuna intention kenye kimetuleta
Mko hapa na intention zenu, si ndio?
Bwana ongea haraka, ongea haraka.
hapa.
Okay.
Tunataka ongea, ongea haraka, ongea haraka.
Juu sasa utafanya mambo yaharibike.
Okay, cheki bro, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Sasa mambo itaharibika saa hii. Juu sasa kama
Okay, Pastor Zakayo ako wapi? Unasema ya kwamba ni mwenda wazimu, ako wapi sasa? Ako wapi?
Tumemwacha huko.
Umemwacha huko. Huyu ni mtu anawapima akili, huyu ni mtu huyu ni mtu anawapima akili.
Si mambo na kutupima akili. Si mambo kutupima. Tumekuwa na
Bro, sasa hii ni kupima,
Ona, ona, huyu ni mtu
huyu
ona.
anawapima akili.
ni mshirika wake.
Ona, hii ni kupima
Na hii ni
Ni sawa.
akili, hii ni kupima akili.
Hii.
Okay.
Hii ni kupima akili.
Pastor Zakayo mali zake zote zimeenda. That is one thing I know. Mali yake yote imeenda. Hiyo ni kitu ya kwanza ninajua.
Alafu hiyo bado unasema tu eti
Ni nani amefanya hiyo mali iende? Si ni
Mimi
tunapima akili.
wewe?
si, ni Mungu,
Wewe unasema
Hakuna mambo ya ni wewe.
ni Mungu, ni Mungu ndiye amefanya
hakuna Mungu bana,
Kama
mali yake imeenda.
wewe hii uganga
hii mambo
Hapana,
yako inaisha leo.
ungeingilia.
Leo hii.
hapana, hapa.
Wewe, hii
Wewe
Oh, hebu
maneno yako.
maneno yako
mtulie kwanza
Hii
inaisha leo leo
tuongee.
maneno yako,
tu.
Pastor, okay, Pastor
hii maneno yako
Leo leo tu.
Zakayo ako wapi? Tuende huko at least nimuone ako wapi.
Hapana, kwa nini unataka kujua mahali yako? Ndio uende ukamalizie.
Kwa sababu nataka niende nataka niende nimuone.
Unataka kwenda kumuua. Unataka kwenda kumuua, si ndio?
At least we have a conversation.
Jana ulimpeleka kwa chief.
Kama saa hii
Jana ulimpeleka kwa chief.
Mimi okay, alienda kwa chief kwa sababu yule msichana ambaye alikuwa na date, yule msichana kadogo kapi Huyo msichana ni mdogo. Si hata nyinyi mnaelewa, huyo msichana bado ni mdogo. Huyo msichana bado ni mtoto.
Si yeye ndiye aliamua sasa hii.
Yule ni mtoto.
Unajua mambo ya mapenzi hiyo hufai kuingilia.
Yule ni mtoto.
Hiyo hata hatufai tuongele.
Okay, hata kama sifai kuingilia, hata kama sifai kuingilia, lakini hiyo ni underage, si ndio?
Hiyo si mambo yako. Hiyo ni mambo yake na Zakayo. Eh?
Hiyo ni underage, si ndio? Hiyo ni one thing. Alafu second thing ni ya kwamba huyo msichana mi hata sitaki kuongelea mambo yake.
Mimi hata sitaki kuongea. Saa hizi sioni tukiongea.
Kioo tulivunja na hiyo kioo mtawahi pata, hiyo imevunjika. So kama najua kitu imewaleta hapa juu, wewe ni umeajiriwa na Pastor Zakayo, wewe pia umeajiriwa na Pastor Zakayo, na saa hii ni yanko yako, na wewe umeajiriwa na Pastor Zakayo, si ndio?
Mimi si mambo na kuajiriwa. Huyo ni anko yangu. Si ndio eh? Eh?
Huyu ndiye alikuita hapa.
Na wewe umeajiriwa na Pastor Zakayo, si ndio?
Si ni huyu huyu. Unadhani na ile siku nyingine eh?
Si wewe umeajiriwa na Pastor Zakayo, mali yako
Mm.
Ameniajiri aje?
yote imeenda right now, hautapata kitu bro, hautapata kitu.
Eh. Eh. Ah,
Is high time mrudi kwa Mungu.
mimi naona hii maneno tunajaribu kuongelea hapa.
Sasa wewe umekuja, okay, wewe umekuja
Hakuna kitu tunaongea, si ndio? Eh? Eh? Eh?
Hakuna kenye tutasolve.
kufight, umekuja kufight.
Bro, ni kama hapa hakuna
Okay, hapa
Tumekuja
sikia bro.
mimi
kukupiga sisi,
Hakuna
sijakuja
hakuna maneno ingine.
sisi tunajaguia story mingi.
kupigana, sijakuja kupigana.
Eh?
Mimi tumekuja hapa at least we have a conversation.
Mm.
Si hiyo ndio kitu iliwaleta hapa, a conversation, si ndio?
Hakuna, mimi sijakuja hapa conversation.
Conversation. Wewe kwanza niko na maneno na wewe, na after Pastor Zakayo amegeuka mwenda wazimu, wewe pia
Tuelezee. Mimi nimekuja, unajua kwa
Wacha sasa tuongee.
utageuka mwenda wazimu.
Ona, ona, ona.
wacha hata sisi tuongee ukusikize.
Sasa venye nataka tuongee kama mabrother.
Okay, unataka nini? Yeah.
Eh?
Hata mimi that's the reason why yeah.
Kama brother yangu, si ndio? Hii maneno kuna venye tunaweza suluhisha.
Okay, nyinyi, okay, nyinyi mnataka arudi
Eh? Wewe kuna venye unaweza fanya hata Pasta Zakayo arudi akue sawa ama namna gani?
Hey,
sawa.
Kuliko juu
hatutakuwe normal.
Okay.
sasa hata hii mambo ya vita hata tukivurugana.
Mnataka Pastor Zakayo arudi sawa ama mnataka Pastor Zakayo mali yake yote irudi?
Sisi tunataka Pasta Zakayo arudi sawa. Na kama kuna uwezekano hata mali yake ikirudi ni sawa.
Ni sawa.
Eh.
Na Pastor Zakayo amekuwa mwenda wazimu kwa sababu mali zake kuenda ama amekuwa mwenda wazimu juu kuna kitu ilifanyika?
Sasa ni wewe ni wewe unajua ni nini ilifanyika.
Wewe ndio unafaa utuelezee. Wewe ndio unafaa utuelezee.
Unaona wewe ni wewe unaweza tuelezea ni nini ilifanyika.
Hiyo ni adhabu ya Mungu.
Eh?
Mimi sasa adhabu ya Mungu naingilia aje?
Ah, wewe utatuelezea. Mbona kitambo hakuanga hivyo?
Okay. Zi, hebu ongea na Mungu.
Mbona kitambo hakuanga hivyo?
Zi, ongea na Mungu, muulize ya kwamba mbona Pastor Zakayo right now ni mwenda wazimu na Okay, Pastor Zakayo, okay.
Sasa ndio amekuwa hivyo. Eh? Eh? Ah, ah. Mbona hajawahi kuwa mwenda wazimu kutoka kitambo?
Umejua Pastor Zakayo jana aliconfess kila kitu. Umejua aliconfess?
Mimi sina habari.
Aliconfess wapi?
Eh.
Aliconfess kila kitu.
Hajaiongea tangu
Akasema aje?
Ah?
hiyo time, hajaiongea.
Akasema namna gani?
Hajaiongea, hajaiongea.
Hajaiongea, hajaiongea.
Wewe umejua uko na hasira kwa sababu kazi yako imeharibika.
Sasa
Kazi yako imeharibika. Na kwanza guys, this person lazima tuambie brother yake ako wapi.
unajua
Na hiyo chupa yenye brother yako umepeleka brother yako akaekwa, wewe pia utaingia hapo kwa hiyo chupa. Brother yako ako wapi?
sawa, nitakwambia place
Wewe
Brother yako ako wapi?
brother.
sasa hii ni matabu wewe umeanza
Brother yako ako wapi?
Unajua ni brother, ni
kutuletea wewe. Hii ni
Ni brother yako, lakini ako
brother, ni brother,
matabu umeanza
wapi? Ako
ni
kutuletea.
wapi?
brother.
Eh?
Ako
So
Eh?
wapi? Hiyo ndio swali nimekuuliza.
We, hii ni matabu unatuletea wewe.
Hakuna matabu ninakuletea,
Hii ni matabu gani unatuletea?
sasa jamaa
hakuna shida ninakuletea.
Ona huyu sasa
ametuletea shida na bado
Hakuna shida
mtu
anaongea tu hapa.
nimekuletea.
mgonjwa sasa amekuwa mgonjwa. Sasa hiyo kukua mwendo wazimu.
Ama tuende kwa chief, turudi kwa chief place
Eh?
Kwa chief.
Eh?
mlikuwa jana.
Eh?
Okay, mimi sina shida na kurudi kwa chief, lakini kitu imewaleta hapa ni Pastor Zakayo arudi normal state, si ndio?
Arudi normal,
Eh,
Arudi
arudi normal.
mbona ulimfanyia hivyo?
normal state.
Hata
Hiyo ndio kitu
Arudi normal.
hiyo
mnataka, si ndio?
Eh.
ndio tunataka. Sasa
So kama Pastor Zakayo mnataka arudi in normal state, lazima kwanza nyinyi pia mseme ya kwamba Pastor Zakayo alikuwa nabii wa uongo. Mconfess hapa kwa kamera. Mwambie watu hapa hivi.
Ah, hapana. Ai, hiyo ni kitu
Mwambie watu hapa hivi.
Hiyo ndio hatuwezi.
haiwezekani. Hiyo ni kitu haiwezekani.
Ambieni watu hapa hivi.
Eh?
Wewe.
Eh?
Ambieni watu hapa hivi.
Eh?
Sasa nikuulize vile alikuwa anakupigia simu, alikwambia aje?
Eh?
Juu mimi nilikuja hapa tu solve hii maneno iishe.
Mimi eh?
Okay.
Hatutaki turudi hapa tena.
This is a condition. Si mnataka Pastor Zakayo arudi sawa?
Exactly.
Oh, sawa.
Eh?
Okay, mnataka
Sawa.
Eh?
arudi sawa, si ndio?
Eh.
Ambia watu Pastor Zakayo ni nabii wa uongo.
Hiyo ni kitu haiwezekani.
Hapo naye mimi siko.
Na hiyo nayo hiyo hatuwezi ongea hiyo.
Hapo naye mimi hata siwezi.
Eh?
Hiyo hamwezi ongea.
Eh, hiyo hatuwezi ongea.
Hiyo hamwezi ongea. Lakini hiyo ndio kitu
Ah.
Wewe ndio ulianza hii, wewe ndio ulianza hii maneno.
lazima mkiongea. Okay, wewe nani alikupatia ile dawa?
Wewe, mbona ulianza kuingilia mambo?
Nani alikupatia ile dawa yenye uliwekea brother yako kwa shamba?
Ni Pastor Zakayo.
Ni Pastor Zakayo ndiye alikupatia hiyo dawa.
Si dawa, ile ni kitu ya kuprotect property.
Si ndio lazima
Unajua nyinyi ndio mnai
Hey. Guys, hapa hivi mambo inataka kuchemka na hapa bado mambo inaendelea kuchemka. Ile ni kitu ya kuprotect property.
protect property, personal property yenye
Si ndio exactly.
So Pastor Zakayo alikuwa anapeana vitu za kuprotect personal properties.
niliachiwa na babangu.
Exactly.
Personal properties.
Eh? Exactly. Eh?
Ile plot, that is my personal property.
Mm. Eh? Mm.
And I have a right, I'm entitled to protect it.
So that's the reason to protect it.
Yeah. Mm.
Whatever means possible.
What is yours? Yeah, to protect what is yours.
So Pastor Zakayo anapeana madawa za uganga na hadi wako na mababu wenye wanakuja kuprotect property ya wenyewe.
Yeah. Hiyo si dawa. Eh?
Personal property si kitu ya si public.
Hiyo. Si ndio hiyo si public.
Ile ni yangu.
Eh.
Mi right now
Mm.
Hata nikiamua kuuza,
Eh. Eh.
tukimalizana na huyu jamaa na mambo na Pastor Zakayo, I will deal with you.
Eh.
Kwa sababu right now niko in a process ya kutafuta ndugu yako.
bana jamaa pia uniezi.
Ha?
Hiyo nana, hiyo
Hii wewe kwanza
Sikuwezi, sikuwezi, sikuwezi.
hauwezi.
tudili na mambo moja. Wachana na huyu. Eh, tudili na mambo moja hii ya Zakayo.
Mimi hauwezi.
Mimi my conclusion, okay, my conclusion concerning mambo na Pastor Zakayo ni ya kwamba mimi I don't have anything to do with that, na mimi hakuna kitu nitafanyia.
Nataka tudili na hii mambo ya Zakayo.
Acha Pasta Zakayo,
Kwani
Wewe ndio ulimweka kwa ile condition alafu unajitoa.
acha Pasta Zakayo abaki jinsi ambavyo ako.
Kwa nini
Wewe
Hiyo ni adhabu ya Mungu.
umfanyie hivyo? Kwa nini?
Hiyo
wewe ndio umemweka
Kwa nini?
ni adhabu ya Mungu,
kwa hiyo condition
Kwa nini?
sawa?
alafu unajitoa.
Kwa nini umfanyie hivyo?
Hiyo ni adhabu ya Mungu. Na kama nyinyi pia mnataka kugeuka hivyo,
Hakuna adhabu ya Mungu. Wewe lazima kuna kitu yenye ulifanyia Pasta Zakayo ndio akakuwa mwenda wazimu.
hiyo ni adhabu ya Mungu.
Mbona ile wakati yote hiyo miaka yote amekuwa pasta hajawahi kuwa mwenda wazimu?
Fimbo ya Mungu, fimbo ya Mungu. Okay, fimbo.
Saa hii ndio anakuwa mwenda wazimu.
Wewe unajua hata guys, mi kitu naona hapa hivi, hata huyu jamaa ni kama Pasta Zakayo anamtumia. Unaona?
Hakuna kitu kama hiyo.
Pasta Zakayo, wapi nywele yako kwanza?
Hakuna kutumia mtu.
Nitakuslapi nini? Nitakuslapi kiara.
Sikia, mambo ya nywele achana nayo, achana nayo.
Nitakuslapi kiara bro.
Unajua mtu akianza kuzeeka, umeanza kuwa mzee. Hii ni uzee bana.
We ni mzee na we ni kijana.
Hii.
We ni kijana mzee.
Si ndio mimi ni kijana mzee?
We ni kijana mzee.
Si ndio?
Kwanza naona tu vitu za maajabu hapa hivi.
Acha wewe achana na hii mambo ya nini?
Naona vitu za maajabu hapa hivi. We ni kama
Bana wewe tuambie utasaidia
Hii ni
okay, simsaidii.
Pastor Zakayo aje.
hivyo ndio nataka
That is my final decision.
Na utoki hapa.
Simsaidii. Simsaidii.
Utoki hapa.
Hutamsaidia. Hutamsaidia.
Nisaidie maji yangu.
Na utoki hapa. Utoki
Hutamsaidia.
Nisaidie maji yangu.
hapa.
Nisaidie maji yangu.
Hutamsaidia.
Na utoki hapa.
Nisaidie maji yangu.
Hutamsaidia.
Bro, nisaidie maji yangu.
Hutamsaidia. Wewe ona
Cameraman, nipatie maji. Cameraman, nipatie maji.
Wewe ndio
wewe umetuzoea.
Cameraman, nipatie maji. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Wewe ni wewe umeleta hizi mashida.
Pigana. Guys.
Wewe ni wewe ulianza kuingia nini?
Guys.
Wewe unataka aje?
Guys. Guys. Wameanza kupigana wenyewe. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Guys, wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe guys. Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Guys, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. At least wapigane wenyewe kwa wenyewe. At least wapigane wenyewe kwa wenyewe. At least wapigane.
Shida wewe umefanya nini?
At least wapigane.
Wewe unaleta hizi mambo.
Oye, oye, nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu mingi? Nani atagonga mwenzake? Nani atagonga mwenzake? Bas, wekelea mtu ngumi. Mwekelee ngumi. Mwekelee ngumi. Mwekelee ngumi ya mapua. Mwekelee ngumi ya mapua. Mwekelee mangumi. Mwekelee mangumi. Bas, bas. Ekelea mtu, ekelea mtu. Bas, gonga, gonga. Mimi ndio referee hapa. Mimi ndio referee. Gonga mtu. Gonga mtu. Nyorosha. Nyorosha mtu. Nyorosha mtu. Nyorosha mtu. Bas, nyorosha mtu. Nyorosha mtu. Nyorosha mtu. Nyorosha. Gonga, gonga mtu, gonga, gonga, gonga. Bas, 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 bas. Gonga kabisa. Gonga kabisa. Gonga kabisa. Watu wametumwa na Pastor Zakayo.
hii maneno tunamaliza tu.
Tunamalizania hapa.
Hebu mtulie, hebu mtulie, hebu mtulie, hebu mtulie.
Tunamalizania.
Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma?
Pasta Zakayo.
Jackie bro, toka hapa, toka. Toka hapa, toka, enda. Toka hapa, nataka kudeal na huyu. Toka. Toka hapa, enda.
Wewe utanijua.
Chukua viatu zako. Chukua viatu zako uende.
Wewe tutapatana tu.
Chukua viatu zako uende.
Wewe utanijua. Wewe utakuja kujua mimi.
Ona bro, chukua viatu zako uende.
Utakuja kunijua wewe.
Chukua viatu zako uende. Chukua viatu zako uende.
Wewe utakuja kunijua.
Tulia bro, tulia. Bro tulia.
Wewe utakuja kunijua.
Bro tulia. Tulia. Bro, chukua viatu zako uende. Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma?
Ni Pasta Zakayo.
Ni alikutuma.
Alinituma.
Alikutuma ukuje uniharibie maisha, si ndio?
Sikukuharibia maisha.
Wewe bado bado.
Bro enda, bro enda. Enda, we enda, we enda, we enda. Alikutuma ukuje unidanganye, si ndio? Pastor Zakayo ni mwenda wazimu ama si mwenda wazimu?
Sikukudanganya. Ni mwendo wazimu.
Ni mwenda wazimu.
Ni mwendo wazimu kabisa.
Na nataka uniambie kila kitu yenye inafanyika. Nataka uniambie kila kitu inafanyika. Sawa?
Ni kweli.
Pastor Zakayo si ni nabii wa uongo? Ambia watu. Ambia watu. Ambia watu pale Pastor Zakayo ni nabii wa uongo. Waambie. Waambie ni nabii wa uongo.
Na yenyewe kusema ukweli, unajua mambo mengine lazima tuongee ukweli venye sasa mambo mengine lazima tuangaliane. Yenyewe kusema ukweli watu, huyo mambo ya Pasta Zakayo, hiyo ni mambo huyo si pasta.
Huyo si pastor.
Huyo ako na uchawi fulani. Huyo hatumii mambo ya Mungu.
Anatumia uchawi.
Ni uchawi fulani hivi. Mambo yake yote ni ya uchawi tu.
Kila kitu yenye nafanya ni ya uchawi.
Ni uchawi kabisa.
So ni yale kutuma ile day ukuje uni convince na do, si ndio?
Ndio alikuwa ananiambia tukuje tuongee na wewe. Ndio tufunikie hii maneno upate watu hawatajua ni nini inaendeleanga.
Ni nini inaendelea?
Lakini sasa wewe umeingia sana mpaka hata tumeshindwa kukuzuia.
Na mali ya Pastor Zakayo zote zimeenda ama bado ako na zingine?
Hakuna hata kitu sahihi, kila kitu imeisha, imesambaratika.
Imesambaratika.
Hata mambo mengine hata nashindwa.
So that's the reason why amekuwa mwenda wazimu.
Hata nafikiria hivyo, hata sasa ndio nimefunguka. Ndio nimeanza kuona inaweza kuwa ni venye mali yake zote zimeenda.
Na wewe huoni kama Pastor Zakayo anakutumia? Huoni Pastor Zakayo akikutumia vibaya?
Ni kweli ananitumia vibaya.
Cameraman, hebu kuja zoom kichwa. Kuja zoom kichwa. Huoni kama Pastor Zakayo anakutumia vibaya? Ama niombe Masai rungu?
Hapana.
Niombe Masai rungu?
Hapana.
Ha? Ha?
Wacha tu hiyo maneno tu, wacha hii maneno tutaongea.
Niombe Masai rungu. Umejua kuna vitu tulia kwanza.
Tusikie hii hapana, hii maneno.
Masai nisaidie rungu.
Hii maneno tunaweza ongea.
Masai nisaidie rungu. Nisaidie rungu.
Hii maneno tunaweza ongea.
Hapana. Hapa, nisaidie rungu Masai.
Unataka kupiga yeye?
Hapana, hii maneno wacha tumalize na yeye Hero. Hero, wacha tumalize na yeye, wacha tumalize na yeye Hero. Hero, wacha kabisa.
Nikuachie, Masai nikuachie.
Wacha nipige.
Malizana yeye.